Fahamu kuhusu Piripkura, kabila la kiasili ambalo linakabiliwa na tishio la kuangamia katika msitu wa Amazon. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Wakati Rita Piripkura alipokuwa akisimulia hali zao, sauti yake iliashiria mtu aliyepoteza matumaini. Mwanamke huyo mzee alikuwa akimwangazia kaka yake Baita na mpwa wake Tamandua katika mahojiano ambayo yalitolewa Septemba. Kabila la Piripkura ni kabila la kiasili katikati mwa Brazil ambamo wataalamu wanasema kwamba linakabiliwa na tishio la kuangamia kwa sababu ya ukataji miti ovyo na ufugaji kwenye hifadhi hiyo. Hifadhi ya Piripkura iliyopo katika jimbo la Mato Grosso, ambalo ni muhimu sana kwa biashara ya kilimo ya Brazil, linapoteza asili yake kwa wakataji miti na wakulima ambao wanavamia eneo lao licha ya kulindwa na sheria. Wakati Piripkura wanateseka mikononi mwa watu wa nje ambao wanatishia kuangamiza kizazi chao, kasi ya uharibifu imeongezeka sana katika siku za hivi karibuni tu hapa. Ripoti iliyochapishwa mwanzoni mwa mwezi Novemba ambayo ilitoa ushahidi wa picha unaonyesha uharibifu mkubwa sana wa makazi asilia katika msitu wa Amazon. Mtandao wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali unadai kuwa eneo la karibu kilomita 24 za mraba la msitu limeharibiwa katika hifadhi ya Piripkura katika Agosti 2020 na Julai 21 pekee. Hiyo ni sawa na zaidi ya viwanja 30,000 vya soka vilivyowekwa pamoja. Kuna ushahidi mzuri kwamba watu wa nje wanavamia hifadhi hiyo kwa haraka sana, kulingana na Leonardo Lenin, mratibu wa zamani wa FUNAI, wakala wa serikali ya Brazil wa masuala ya kiasili, ambaye amefanya kazi sana na makabila huko Mato Grosso. Sasa katibu mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la OPI, moja ya mashirika ambayo yanaandika ripoti ya Piripkura, yanasema kuwa ukataji miti umeonekana katika umbali wa kilomita 5 kutoka maeneo ambayo Baita na Tamandua walionekana au kuachwa hapo awali au kuacha nyayo zao. Piripkura ni mfano wa yale ambayo wataalamu wa kiasili wanayaita makabila yasiyoguswa au yaliyotengwa. Watu wote au vikundi vidogo ambavyo havijapata mawasiliano ya mara kwa mara na majirani zao au mtu mwingine yeyote katika ulimwengu wa nje. Inakadiriwa kwamba kuna zaidi ya watu 100 kati ya vikundi hivyo duniani kote na zaidi ya nusu katika eneo la Amazon. Kutengwa huko mara nyingi ni matokeo ya migongano na wavamizi, na Piripkura wamekuwa na sehemu yao ya shida. Idadi kubwa ya jamaa zao waliuawa katika miaka ya 1970 wakichinjwa na wavamizi au kupata magonjwa ya kawaida kama vile homa, ambayo ilisababisha kifo kwa mifumo ya kinga ambayo haijawahi kukutana na virusi kama hivyo. Rita anakumbuka kunusurika katika mauaji hayo ambapo 9 kati ya jamaa zake walikufa. Pamoja na kupunguza idadi yao kwa kiasi kikubwa sana, Lenin anaeleza kuwa mapigano hayo yanaonekana kuwa na athari kubwa sana katika njia ya maisha ya Piripkura. Lugha yao ina maneno ambayo yanaelezea zaidi mazoea ya kilimo, ambayo yanaonyesha walikuwa na aina fulani ya jamii ya kilimo hapo awali, lakini tangu miaka ya 1970 wamekuwa ni wawindaji wa kuhamahama. Ni mkakati wao wa kuishi kuwa katika harakati kila wakati. Piripkura ilipowasiliana kwa mara ya kwanza na FUNAI mwaka 1984, wafanyakazi waliripoti kwamba kulikuwa na watu 15 hadi 20 pekee ambao walikuwa wanaishi katika hifadhi nzima, lakini ni Baita na Tamandua pekee ndiyo ambao wameonekana tangu miaka ya 1990. Fabricio Amorim, ambaye ni mtaalamu wa watu wa kiasili ambao hawajawasiliana, ambaye pia amefanya kazi na Piripkura, anasema kuwa Baita na Tamandua Walikuwa wametaja kuwepo kwa jamaa ambao bado wanazurura msituni katika mawasiliano ya awali. Tatizo ni kwamba hawakuwazungumzia jamaa hao kwa miaka mingi sana. Haimaanishi moja kwa moja kwamba wamekufa, lakini pia siyo ishara nzuri, maana hawaonekani. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.